Mimi ningetaka kuanza na mambo ya Sifuna. Kwa majina utanijua baadaye. Kila ambacho nataka kusema ni ile ya kwamba Sifuna ni mkaaji na ni Mkenya, na vile alivyochaguliwa Nairobi kuwa Senate haimaanishi ya kwamba akiondoka ama vile aliingia na ODM party, akiondoka ODM ndio maisha yake ama ODM ndio kura zake. ODM it was just a party. Vile utaweza tumia barabara kupeleka mahali ama gari kupeleka mahali, hiyo gari itakuwa yako. So kile ambacho kiko, watu wengine wanamwambia eti ya kwamba Sifuna, kama wewe umeona umekomaa, toka kwa ODM. Hata Uhuru mwenyewe aliingia na KANU. Hiyo KANU haikumfanya kuwa rais. Alitoka akaenda to another party akakuwa rais. Ruto alianza na ODM. Hiyo ODM ndio ilimuingiza kwenye urais. So kile ambacho tunataka kusema ya kwamba ODM kenye ama mahali imefika ni party ya wajane na mayatima. Na ni party yenye imebaki kwa kabila moja peke yake. Na tukienda kwa election, next election, hakuna mara kwingine penye ilikuwa imemea, hatutaiona. Hata Mombasa kama wale wabunge ilitoa, unless itoe nusu, na uenda ngai haitafikisha nusu. Mzee Hamisi, najua imekuuma, tulia pole. Unajua mtoto yatima ni don't care. Na ndio maana tu inawapeleka hivyo. Na wacha tu niwaambie kitu kimoja. Mwanamke wa mpango wa kando hujifanya mwenye mzee kuliko bibi wake. Na ndio maana umeona watu wenye wameingia kwa serikali. Nasema, narudia hivi. Nasema hivi, mwanamke wa mpango wa kando hujifuna yeye ndio mwenye bwana kuliko mke halali wa huyo bwana. Na hata ukijaribu kuangalia wale ambao wamedandia, ambao ni makanga wa ODM, yani wako kwa hii serikali ya broad based, wajifanya wao ndio wenye serikali kuliko hata wenye waliomchagua. Lakini kile ambacho nataka kuambia, poleni sana. Kwanza watu ODM, tukipita 2027, ODM yenyewe haitasikika, itakuwa imeisha kama KANU. After 2027 ODM itakuwa kama KANU na biashara yake itaisha. Kwa hivyo kile ambacho kiko, si lazima Sifuna akisimama ugavana, yani usenate Nairobi, asimame na ODM. Tuko na party mingi sana. Kile ambacho kiko ni kazi ya mwana yake yenye amefanya kwa Senate ndio itamrudisha ama imtoe. Si party itamrudisha wala itamweka huko. Kitu kingine nataka kusema, mambo ya kurejeza kura. Unajua.